Ikiwa umma wa Nabii Musa, basi ni wale watu ambao wameishi katika zama zile za Nabii Musa na kuweza kupata habari zake. Na ummati Muhammadi ulikuwa hivyo, lakini umepata nafasi ya kuendelea kwa sababu yeye ndo wa mwisho. Hao wengine wote anakuja mtume, miongozo yake inafanya kazi, alafu anakuja mwingine. Yule mwingine kuna mengine anayabadilisha, kuna mengine anakwenda nayo, kwa hivyo unaanza umma mpya. Lakini kwa Waislamu tena tangu kuanza ummati Muhammadi ndio mpaka mwisho wa dunia. Walaqad ba'athna, na kweli hakika tumepeleka, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasul, mtume, kwenda kuongoza umma huo, pamoja na kuupa akili, pamoja na kuupa khiari, lakini pia tumepeleka wa kuwaongoza, kuwaambia bwana we, hivi ndio vinavyotakiwa na hivi havitakiwi. Ndio yale yanayosemwa kwamba mnaweza kuwa watu 10 nyote mnajua kuendesha gari, lakini kwenye gari moja hamwezi kuendesha nyote. Lazima mmoja kati yenu aendeshe, nyinyi mwe abiria. Hata kama nyote mnajua kuendesha, itabidi aendeshe mmoja. Kwa hivyo kila umma lazima upate mmoja wa kuwaongoza. Ani'budu llaha, ujumbe ni huu kwamba muabuduni Allah. Kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, swala hili la kumwabudu Allah ndio limekuwa la kwanza na la msingi. Ani'budu Allah, kwamba muabuduni Allah. Katika hili la kumwabudu Allah, kwanza unamtambua kwamba yupo. Huwezi kuabudu kitu ambacho hakipo, lazima utambue kwamba yupo. Lakini pili, lazima utambue kwamba ni mmoja, hana mshirika, ndio Allah peke yake. Sio abudu aliha, abuduni miungu, mmoja tu Allah. Kwa hivyo utambue kwamba yupo na utambue kwamba ni mmoja, na pia ndio anastahili kuabudiwa na hafanani na kitu chochote. Kila mtume ikapewa msingi huo, aniabudu Allah. Hilo la kwanza, kwamba mumtambue Mwenyezi Mungu kwamba yupo na ni mmoja na mumwabudu. Maana ya kuabudu ni nini? Katika maana fupi ya kuabudu, maana yake ni kunyenyekea, utii kila kilichotoka kwake kwa kunyenyekea na kwa kuridhika. Ndio maana ya haraka ya kuabudu. Hakuna kuhoji, hakuna kupinga, wala hakuna kunungunika kwamba na hizi sala nazo, sio hivi, na hii funga nayo, na hii hija bwana, Ufate na uridhike. Anaabudu Allah, kwamba muabuduni Allah. Hilo la kwanza. Wajtanibu taghut, na jiepusheni na kitu kinaitwa taghut. Wajtanibu, jiepusheni, inatokana na neno jambu. Janbu manake pembeni au ubavu, mbali. Kwa hivyo wajtanibu, kaeni pembeni, kaeni mbali na hicho kitu kinachoitwa nini? Taghut. Tutakitafsiri taghut ni nini, lakini wajtanibu ndio maana tunasema jiepusheni na taghut, msiingie kwenye mambo ya taghut. Muabudu Allah, lakini mjiepushe na taghut. Na hapa inaonyesha wazi kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu hakutimii kama ikiwa kuna mambo hujajiepusha nayo, kwa sababu haviwezi kwenda sambamba hivyo vitu. Haiwezekani kwamba hapa unaramba asali na hapa unaramba sumu. Ukiramba asali na sumu usiirambe, haviendi pamoja. Kwa hivyo ukimwabudu Allah basi na taghut ujiepushe naye, usimshiriki taghut. Ukimshiriki taghut itakuwa bado kule kumwabudu Allah hakujawa sawa sawa sawa. Sasa taghut ni nani? Taghut, neno hili linatokana na msingi wa neno tagha, na tagha maana yake ni kuvuka mpaka, kufurutu ada, kufurika, kupitiliza. Kama alipoeleza Mwenyezi Mungu mafuriko ya zama za Nabii Nuhu, akasema inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, hakika sisi yalipofurika maji tulikubebeni kwenye kile kinachotembea ambayo ni jahazi. Kufurika maana yake nini? Kufoka, kuvuka mpaka, ndio kufurika.
Sababu mito inajaa, lakini yakishakujaa maji zaidi ya kiwango yakatoka kwenye ule mto wenyewe kuja huku kwenye makazi, sasa yatakuwa yamefanyaje? Yamefurika. Ndio kuvuka mpaka, ndio neno tagha maana yake. Fa amma man tagha idha bila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika yeye kavuka mpaka, kafurika, kafoka, kama vile maziwa yanapochemshwa alafu baadaye inaweza kapanda kile kiwango akamwagika, ile nayo ni tughyan, yamevuka mpaka wake wa sufuria uchungu. Ndio asili ya neno taghut. Sasa ikija kwenye faul, kahanut, taghut, jalut, wazni huo sasa inakuwa ni mubalagha, yani kwenda mno, kwamba kuvuka mipaka kupita kiasi kusikovumilika kabisa, ndio taghut. Ambao mimi pendekezo langu tu katika lugha ya Kiswahili napenda kutumia neno komoa, lakini hili ni pendekezo langu, si lazima kwenda kukuta wafasiri wote wanasema hivyo. Na mujiepushe na komoa. Najua ipo sabuni ilitengenezwa ikaitwa komoa, lakini komoa maana yake ni kufika mahala ukavuka mpaka, ndio umekomoa, ukakomolewa. Waganga wa kienyeji wanafahamu habari ya kukomoa. Mtu anaweza kwenda anaitwa kenda kakomolewa huko. Sasa kuna kitu kichwani mwake kinasumbua kwa kweli, ngoja tukakikomoe, yani tukakifikishe ukomo, ndio komoa. Tuende kwenye mifano kidogo tuipate vizuri hii taghut. Kama mtu ni mlafi, anapenda sana kula, kuna siku anakomolewa, anakula mpaka anaanguka, mpaka anajinyea, wanamkomoa. Nimeshuhudia kukomolewa kwa mlafi mmoja katika maisha yangu, mpaka leo tukio lile halipotei kwenye kichwa changu. Ile bwana alijifanya yeye kwamba anaweza kula sana kuliko watu wote pale, na kweli alikuwa mlaji. Basi watu wakamwandalia mkungu wa ndizi ya kijakazi ulioongoka mithili ya kamera ile pale, yaani ile gunzi lake kutoka chini mpaka juu kwenye ile kamera pale juu pale lote hilo, na alafu limesheheni kwa kweli mpaka vile vya juu vimenenepa, vina jina lake vile vile bwana vya juu, vile vidizi vidogo vidogo vya juu vina jina lake la kishamba. Halafu imeachwa iwive mpaka imepaka wanja, yani imefanya weusi weusi sasa ile ganda lake, ndio ndizi ya kijakazi inapokuwa nzuri. Wakamletea na birika zima la uji. Bwana mzee, sasa mzigo huu umalize, na ukimaliza kuna 10,000 hapa. 10,000 ya miaka ile, nasema mimi ni mdogo kama laki kwa sasa. Zimechangwa pale, zimewekwa. Na mzee alikuwa hajala kitu. Akaondoka bwana. Ndio komoa hiyo sasa. Anapiga anapiga, kaanza zile za chini anakwenda nazo, zinaondoka tu, zinaondoka tu. Alafu anatia uji, anatia uji, uji ule ni wa chumvi kidogo na pilipili manga. Hii ni sukari. Anapiga uji anasahau ndizi, akipiga ndizi anasahau uji. Hivyo hivyo anakwenda. Kenda bwana mpaka kamaliza juu kule, watu wanamshangilia na 10,000 kapewa. Maneno yakaja wakati wa kunyanyuka. Ndio yakaanza maneno. Honabe honabe hawezi mpaka apewe mikono. Pewa mikono akanyanyuliwa. Sasa ilikuwa upande wa mashindano ni hapa na upande unapokaa yeye ni mtaa wa pili, lakini unatizamana hivi. Afike pale nyumbani kwake. Hakufika ila kajipaka hina tayari surualini. Alijinyea. Watu we. Hakufika nyumbani, kafika nyumbani na nzi wanamng'onga nyuma. Sasa hii ndo komoa katika maana ya kula. Kakomolewa yule. Tumefahamiana? Sasa taghut iliyokuwepo wakati huo Qur'ani inapoizungumza ilikuwa ni ibada za kishetani, ibada za kishirikina zinazoambatana na kukomoa. Siku mnapokwenda kufanya ibada kwa taghuti, au siku inaitwa siku ya taghuti, kila mtu anatakiwa akafanye la kukomoa.
Kuna mtu anakwenda na mtungi wa pombe mpaka aumalize. Kuna mwingine ndio huyo anakwenda na mbuzi mzima, anachinja, anachoma peke yake ale mpaka amalize, abakishe mifupa tu. Mwingine anakwenda na jungu la pilau ale peke yake mpaka amalize. Mwingine anakwenda na mkewe, wanakaa kichochoroni wafanye mpaka miguu iwe haiwezi kuwabeba tena. Wakinyanyuka kwenda kwenye nguzo ile, boom, wote chini. Ah, oh, komoa. Yani kila mtu kuna mwingine aje afanye zogo mpaka sauti kauke. Yote hayo yalikuwa ni sehemu ya ibada ya taghut. Tumefahamiana? Ambayo inakuwa ni siku maalum ya kukomoa katika kuabudu shirki. Sasa wanaambiwa wajitanibu taghut, najiepusheni na hilo komoa. Ni aina mojawapo ya shirki, ni aina mojawapo ya kufuru, lakini ikiambatana na mambo ya kupitiliza. Wajitanibu taghut, basi wamwabudu Mwenyezi Mungu na wajiepushe na nini? Na komoa. Faminhum, wote hawa mitume wote kazi yao ilikuwa ni hiyo, kukataza. Na ndio maana wanazuoni wengi wanasema komoa hapa, kullu ma yu'badu min dunillah, kila kinachoabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu ni taghut, ni komoa itakavyokuwa. Haya, faminhum man hada Allah, basi wako miongoni mwao waliongozwa. Hajaiona huyu mpaka sasa hivi bado, hebu msaidie kufungua, anatushughulisha, kachelewa, halafu anatushughulisha. Karatasi ya tatu au ya nne baada ya sura hii. Faminhum man hada Allahu, basi wako miongoni mwao aliowaongoza Mwenyezi Mungu. Wa minhum, na wako miongoni mwao man haqqat alayhi dhalala, iliyokuwa haki juu yake kupotoka. Mitume wamefanya kazi hiyo ya kwamba kuwaambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu na wajiepushe na komoa au na taghuti, chochote kile kinachoabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu. Matokeo ya kazi yao ikazaa watu namna mbili, kundi lilokubali na kundi lilokataa. Na hii ndio kazi yoyote ya dawa na kazi yoyote ya kuhamasisha jambo katika jamii. Kuna watakaolikubali na kuna watakaolikataa. Katika kukubali wako watajitokeza hadharani, wako watakaolikubali kimya kimya, na katika kupinga wako watakaojitokeza hadharani na wako watakaopinga kimya kimya. Yote hayo ndio matokeo ya kazi. Na ni jambo la kushangaza kweli mtu akiamini kuwa nitakubaliwa na wote katika hili ninalolisema. Yeye aweke asilimia watakaomkubali na asilimia watakaomkataa itakuwepo. Sasa mafanikio yatakuja ama kwa kuungwa mkono na walio wengi au kwa kueleweka hoja yako, hata kama wamekupinga, inaweza kuwa pia ni mafanikio. Sasa matokeo ni haya. Faminhum, basi wako miongoni mwao man hada Allahu, alowaongoza Mwenyezi Mungu. Na katika mwongozo Mwenyezi Mungu anajivutia kwake kusema aliowaongoza Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamefanikiwa wale, basi Mwenyezi Mungu asema kawaongoza yeye. Lugha hii siku moja ilikuwa napata tabu sana kumfahamisha mtu, lakini Mungu akanijalia akapata mfano wa haraka haraka. Unajua walimu wanapofundisha skuli alafu wanafunzi wakapasi, watasimama kusema alhamdulillah, tumefaulisha, tumepasisha wanafunzi idadi kadhaa, lakini hawasemi tunashukuru pia kwa upande wa pili tumefelisha wanafunzi kadhaa. Hawasemi, kwa sababu ule si upande wa kujigamba. Upande wa kujisifu ni huwa kusema tumepasisha, tumefaulisha. Tumefahamiana? Ule upande wa kufeli wasema na kuna wengine hawakuweza kufaulu. Unaona, wanaipeleka kwa wengine hawakuweza kufaulu. Kocha wa mpira vile amesema nashukuru bana, katika mechi 10 tulizocheza tumeshinda 7. Moja ilitokea bahati mbaya tumefungwa na 2 tumetoka sare. Nikasema nashukuru pia na moja tulifungwa.
Hii haitii kwenye sifa na shukrani, anaitia ile ya mafanikio, ndio lugha ya kuzungumza kila mahala iko hivyo. Na kwa hivyo kwenye mafanikio Mwenyezi Mungu anasema fa minhum man hada Allah, basi wako miongoni mwao aliowaongoza Mwenyezi Mungu, wa minhum, na wako miongoni mwao man haqqat alayhi dhalala, iliyokuwa haki juu yao kupotea, haki yao kupotea hao kutokana na ukaidi wao, basi haki yao imekuwa kupotea. Ndio kwa kusema yule haki yake kufeli, alikuwa mvivu, wenzake wanaamka usiku wanasoma, yeye analala, haki yake kufeli, size yake imekuwa ni haki yake kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe. Kwa hivyo wengine, wa minhum man haqqat alayhi dhalala, na wako ambao imekuwa haki juu yake kupotea, kwa maana kwa uzembe wake mwenyewe, upumbavu wake mwenyewe, ujinga wake mwenyewe, amekwenda kwenye kupotea. Fasiru fil ardi, basi tembeeni katika dunia. Fandhuru, basi tizameni, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatul mukadhibina, hatma au mwisho wa waliopinga, waliokadhibisha dini na mitume ilikuwa nini? Wakati ule alikuwa anazungumza na watu ambao hawana rekodi za kutosha za mambo ya vitabu na dini. Sasa waambiwa tembeeni basi mkatizame. Na sasa hivi sisi tuna rekodi nyingi sana duniani, tusome rekodi. Na kama mtu anataka kusafiri asafiri akatembee. Fasiru fil ardi, basi nendeni katika dunia. Fandhuru, basi tizameni, kaifa kana, vipi ilikuwa akibatu, hatma au mwisho almukadhibina, wa wapingaji, wakadhibishaji, wanaowapinga mitume. Kwa sababu nyuma tunasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Ukienda kwenye kesi ya Nabii Musa utamkuta Firauni na hatima yake ilipokuwa. Ukienda kwenye kesi ya Nabii Ibrahim nyuma huko utamkuta Namrud, Nimrod anaitwa, na namna yake jinsi ilivyokuwa. Ukienda kwa Nuhu nyuma zaidi utakuta waliompinga jinsi walivyozama na jinsi alivyokuwa. Kila unapokwenda utakuta rekodi kama hizo ziko wazi. Ukienda kwa Luthi utakuta watu wake na kuangamia. Kwa hivyo fasiru fil ardh. Na hii ndio moja katika aya zinazotuamrisha tufanye utalii. Utalii Waislamu wanatakiwa wafanye, lakini utalii upi? Sisi hatuna ugomvi na kutalii, kwa sababu kutalii ni kusoma. Ugomvi wetu utalii wa aina gani unaofanywa? Usafiri mtu akenda akaona mambo ya dunia yalivyotokea na historia inavyothibitishwa na matukio yake na kumbukumbu zilizokaa, hakuna kosa. Ukasafiri ukaenda Misri, ukaangalia pyramids zile zilizokuwa zinazika ukoo wa mafirauni, ukaenda ukaangalia pale Red Sea na pale alipozama Firauni, ukaenda ukaangalia kumbukumbu za Nabii Musa na mambo mengine. Utalii mzuri tu, hauna tatizo lolote. Kwa sababu kwani kwenda Maka kuhiji, pamoja na kwamba mna ibada hija ndani yake, hamna utalii umo? Sio unakwenda na Madina ukaone alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, ukaone uwanja wa Uhud, ukaone uwanja wa Badr, si utalii wenyewe huo? Na ukija zako Maka, unaposimama Arafat, unapokwenda Mina, Safa na Marwa, zote zile ni ibada, lakini na kutalii vile vile. Hii inataka watu wenye uwezo wa kifedha wafahamishwe kwamba ipo haja na wao kusafiri kwenda kuona wakaenda Iraq, wakaenda maeneo mengine ya Sodoma na Gomora, hata Israel kuna baadhi ya maeneo, lakini nchi yenyewe tu mwenda azimu haponi mara kauli wa mtu, mara mabomu, inakuwa sasa huwezi kuamini. Lakini nako yako maeneo ya kwenda kuangalia na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo fasiru fil ardi, basi tembeeni katika dunia. Fandhuru, basi tazameni, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatul mukadhibina, hatma ya waliokadhibisha, yani mwisho wa watu waliopinga mitume ulikuwa kitu gani? Endeni mkatizame. Na hii ni amri, fasiru, mwenye uwezo afanye. Wengi wetu hatuwezi, ndio maana sasa huku kusomeshana, kuelimishana katika historia ndio kuna sehemu.
In tahris, tena hapa ilikuwa inasema na wale wanaompinga mtume mwanzoni kabisa, walikuwa wakimpinga mtume kule kule Maka na Madina, wanaambiwa nendeni basi mkatizame wale wapinga mitume yaliwakuta nini, na nyinyi mkifanya mchezo yatakuja haya. Lakini bado kwetu sisi inaendelea kufanya kazi ya kujifunza mambo ya kihistoria. In tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudhillu wama lahum min nasirin. Kama unapupa juu ya uongofu wao, in tahris ala hudahum, kama unapupa juu ya uongofu wao, yani ikiwa utafanya haraka unataka waongoke. Na hii ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haraka sana ya kutaka watu waongoke. Yeye alikuwa anawaombea wale maadui zake, Mungu alainishe nyoyo zao waingie kwenye Uislamu. Hamu kubwa anayo ya kutaka watu waongoke, tofauti na baadhi ya maadui ya Uislamu wanapomuelezea Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama vile alikuwa na chuki na watu. Yeye wale wanaompinga hawachukii, anaomba waongoke kwa sababu anawahurumia. Ushahidi mkubwa uko kwenye tukio lile alipokwenda Taif, akapigwa mawe, akaroa damu kutoka utosini mpaka unyayoni. Riwaya zinatuambia Mwenyezi Mungu akatuma malaika kumwambia, ya Rasulullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa nafasi uniamrishe mimi niwaangamize sasa hivi hawa watu kwa mambo wanayofanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hapana, mimi natarajia katika kizazi chao watatokea watu wema, na hawa atawahukumu Mungu kwa makosa yao. Wewe ungefanya hivyo? Watu waliokupiga mawe kiasi hicho wakakufukuza na kukusomea, mimi sifanyi, lazima niwatie adabu. Lakini Mtume sallam akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Ewe Mwenyezi Mungu, waongoze watu wangu hawa kwa sababu hawajui, wangejua wasingefanya hivi. Kwa hivyo hamu ya Mtume sallam kuwafanya watu wawe Waislamu, waukubali ukweli ni kubwa sana. Hakuna binadamu mwenye moyo kama ule. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa mfukuzi mgumu wa moyo wangekutawanyikia pembeni humo. Hata wale masahaba wakati mwingine walikuwa wanamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawana nia mbaya, lakini kumpenda sana nako kunasababisha kero. Innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun, wale wanaokupigia makelele nyuma ya vyumba mabanda kwenye mapazia humo, wengi wao hawajui heshima yako, hawajui utu wako, nia yao njema, lakini walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Wanaongozwa, lakini Mtume anawavumilia kwa sababu ukipendwa sana mwisho kero. Wewe unaweza kuwa unakwenda chooni, unakimbilia chooni, mtu anakufuata, shekhe, shekhe nina swali, wewe anakutoka mashuzi, yeye anataka kukuuliza swali. Akuache kwanza uende ukajisaidia chooni, lakini hamu yake akuulize tu. Eh bwana, nisubiri nitoke chooni, nakusubiri hapa basi. Bu bu, yeye anasikia. Hana nia mbaya na wewe hata siku moja. Wanaweza kuwa wanaokupenda kero, wanaokuchukia kero. Sasa kama huna moyo kwa kweli, huiwezi kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Sasa anaambiwa in tahris ala hudahum, kama unapupa juu ya uongofu wao, fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu la yahdi man yudhillu, hamuongozi anayemwachia kupotoka. Wama lahum min nasirina, na hawana wao watetezi wowote watakao watetea. Hajakatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwe na pupa au na hamu juu ya kuwasilimisha watu na kuwaingiza katika uongofu, lakini anafahamishwa tu kwamba hamu yako yote hiyo, lakini ujue kuwa kuna wengine hawatakubali. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Sawa, kuna hamu ya watu kutaka waongoke, lakini hawataongoka wote, na wengine wataendelea kukuchukia tu, watafanyaje? In tahris ala hudahum, kama unapupa juu ya kuongoka kwao, yani kama una hamu kubwa, ikiwa una hamu kubwa kwamba waongoke, basi fahamu fa inna Allaha la yahdi man yudhillu, Mwenyezi Mungu hamuongozi anayemwachia kupotoka. Keshamjua kuwa huyu si wa kuongoka, akamwachia apotoke, basi bure tu, hata ukifanya nini wewe, Mwenyezi Mungu atumuongoza mtu. Manake usijipe 100% assurance, uhakika wa 100% kwamba hao watu watanikubali wote, usijipe. Sasa kuna wengine Mwenyezi Mungu kashawajua, wewe fanya kazi yako tu. Ndio ile mwalimu anafundisha darasani akitarajia wanafunzi wote waliofundisha watapasi wote, ataumwa. Lazima aseme tunajitahidi, naomba inshallah wote wapasi, lakini watatokea wengine wanaweza kufeli, na kuna wakati wanaweza kufeli wengi kuliko walivyotarajia. Ajitahidi, lakini afike mahala mwisho amwachie nani? Allah subhanahu. Wama lahum min nasirina, na hawana wao watetezi wote watakaowatetea. Wakishapotoka hawatakuwa na utetezi, kwa sababu mtume amekuwepo, hoja zimekuwepo, alikuwa na hamu kwamba waongoke, wao hawakutaka tena, nani atakayewatetea? Hilo tatizo lao wenyewe, wala wewe hutakuwa mtetezi wao tena. Anaendelea Mwenyezi Mungu kubainisha tabia za watu wanaokataa jambo kwa nguvu zote. Wa aqsamu billahi, na wameapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, jahda aimanihim, ukomo wa viapo vyao, mwisho wa kuapa viapo vyote wameapa. Wa aqsamu billahi, wameapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, jahda aimanihim, usumbufu, ukomo wa viapo vyao, yani viapo vyote wamekula viapo vyote unavyojua wewe. Na hii mara nyingi hii lijaji ugomvi au hasama zinaweza kufikishia mahala mtu kala viapo vibaya vibaya ukijiendekeza. Wallahi wallahi, ninakwambia kama nitasema na wewe tena, wewe nikamzini mamangu kaburini. Unamsikia mtu anasema maneno namna hiyo. Hey, shekhe, maneno gani haya? Lakini ndio jahada aimani, ukomo wa viapo. Wewe ukipata we nafasi, natafuna changarawe kwa meno na yang'oke yote niwe kibogoyo. Haya, umeona hiyo jahada imani, ukomo wa viapo. Kuna mmoja alimwambia mwenzake katika nchi hii zamani sana, ikiwa utapata uongozi nchi hii wewe, hey, we kama Mungu atakuchagua kuwa mtume, basi mimi nitaamua kuwa kafiri. Sasa hiyo nayo ni jahada aimani, ukomo wa viapo, tabia za kikafiri. Sasa ukiziendekeza na wewe vile vile unakuwa umefanana nao. Na najua darasa hii naifundisha, kuna watu waweza kukata vipande vipande wakasema mimi ndo hapa hivyo viapo ninavyosema. Wako watu humu kazi yao kufanya uharibifu tu wa hizi kazi ninazosema. Natoa angalizo mapema. Na nyinyi mashahidi hapa, mutawatir hadithi hii. Mko watu wa kutosha hapa. Asije mtu akachukua tena akakatakata vipande vipande alafu akasema anavyotaka. Kwa sababu wao si wafundishaji wazuri, wanafanya choyo, mtu anayefundisha vizuri akafahamika. Sisi ni wafundishaji na hii ni kazi yetu kufundisha. Wakiona watu wametulia wanatusikiliza, yanawauma. Na tuangalizo mapema. Na mimi sitoacha kufundisha kwa mbinu zangu, nitaendelea kufundisha, lakini nitaendelea kutoa na angalizo, maana najua wako watu. Wa aqsamu billahi, wameapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, jahada imani, mkomo wa viapo vyao. La yab'athu Allahu man yamutu, hatofufua Mwenyezi Mungu anayekufa. Hatofufua Mwenyezi Mungu anayekufa. Ndio kiapo alichoapa, wameapa. Sasa mnaapa kwa Mwenyezi Mungu Alafu nasema huyo Mungu hatofufua wanaokufa. La yab'athu Allahu man yamutu, hatofufua Mwenyezi Mungu wanaokufa. Mambo ya kufufuliwa hakuna. Na hii ni moja katika tatizo sugu lililokuwepo wakati ule Qur'ani. Hawataki kuamini ufufuo, hawataki kuamini kwamba baada ya kufa mtu atafufuliwa, ahesabiwe na kuhukumiwa kwa anayoyafanya. Na unajua kwa sababu gani? Kwa sababu imani hii inawakataza wasifanye mabaya. Inakuwa kama hivi, Mwenyezi Mungu inakuwa kama mtu akikupa pesa akaambia, bwana, hebu nenda sokoni 10,000 kanunulie nyama, kanunulie tomato, sini, anakupa vitu, alafu ukirudi kwambie hebu nipe mahesabu, hii umenunua shilingi ngapi? Hii umenunua shilingi ngapi? Sasa kama ulitaka kumuibia inakuwa kazi ngumu, kwa sababu lazima urudishe mahesabu. Sasa na sisi Mwenyezi Mungu katupa umri, katuleta duniani, sasa tukarudishe mahesabu. Sasa mahesabu tunarudisha vipi? Sasa inawakera, hawataki kurudisha mahesabu, wasiulizwe, wafanye wanavyotaka tu. Sasa ukiwapa imani hiyo wakiikubali, maana yake sasa itabidi waishi kwa tahadhari hapa duniani. Nitakwenda kuulizwa kwa nini nilichukua mke wa mtu, kwa nini niliiba, kwa nini nilisema uongo. Utajikataza sasa usifanye mabao. Hawataki, wanataka wajiachie, wawe huru, wafanye wanavyotaka katika hii dunia. Kwa hivyo swala kwamba kutakuwa na kufufuliwa kuna wakera, kwa hivyo hawataki kuamini kabisa wala kuzungumzia jambo hilo, maanake kuna watisha. Wa aqsamu billahi jahada imanihim, wakaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ukomo wa kuapa kwao, mwisho wa viapo vyao. La yabathu Allahu man yamutu, hatofufua Mwenyezi Mungu anayekufa. Mwenyezi Mungu anawajibu hapo hapo, bala, hapana, sivyo, mawazo mabovu, hapana. Wa'adan alaihi, ni ahadi juu yake, haqqan, ya haki, kaahidi hivyo na atafanya. Ni ahadi juu yake ya haki Mwenyezi Mungu kufufua wanaokufa, atawafufua tu. Hakuna aliyemlazimisha, kaahidi mwenyewe kwamba nitafanya hivyo. Angeamua akasema basi mkisha kufa ndo basi, hakuna chingine chote, angekuwa hayo hayo kama angeamua hivyo, lakini kaweka ahadi na lazima ahadi hiyo aitekeleze, na iko faida yake utaiona mbele hapo. Sio hivyo, yani fikra zenu ni potofu. Wa'dan alaihi, ni ahadi juu yake, haqqan, ya haki ya kweli. Walakin akthara nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawatambui, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aloweka ahadi hii na kwamba yeye mwenyewe ndio atakayeitekeleza. Commitment haendi kinyume. Inna Allah la yukhliful mi'ad, innaka la tukhliful. Hata kule kwenye dua ya dhana tunamuombea Mtume alwasila walfadila wadarajata alaliyata rafia wa ba'dhu almaqam almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. La Mungu kamwahidi atampa makama mahmuda, ni cheo chenye kusifiwa, na haendi kinyume Mwenyezi Mungu na ahadi zake atatekeleza. Kwa Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi, na hii ya kufufua ni ahadi kaiweka na ataitekeleza. Lakini wengi wa watu hawatambui ukweli huu. Halafu anakuja kutaja sababu kwa nini atawafufua watu. Kwa nini isiwe tu kifo ndio mwisho, kama alivyosema yule mmoja atakavyosema, ya laitaha kanatil qadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana, mpaka mwisho. Atatamani ya laitaha kanatil qadhiya, natamani yale mauti yangekuwa ndo hakimu kamaliza kila kitu. Kumbe mauti si hakimu, mauti ni kituo cha polisi, mahakama Ijumaa tatu. Kituo cha polisi umepelekwa Ijumaa, utakaa mpaka Ijumaa tatu upelekwe mahakamani.
Liyubayina lahum, ili awabainishie, alladhi yakhtalifuna fihi, lile wanalotofautiana ndani yake. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Liyubayina lahum, ili awabainishie, alladhi, lile ambalo, yakhtalifuna fihi, wanatofautiana ndani yake. Hapa duniani si tunatofautiana juu ya mambo na hatumalizi ati tofauti zetu hapa. Kuna wanaosema hakuna Mungu kabisa, kuna tunaosema Mungu yupo, si tofauti hiyo? Kwani unafikiri inamalizika hapa? Kuna wengine wanakufa vile vile wanavyoamini. Sasa lazima ukabainike ukweli, uko yupo hayupo. Lakini tunatofautiana pia hapa. Kuna wengine wanasema huyu ni mwana wa Mungu, kuna Mungu zaidi ya mmoja, kuna hivi na hivi. Na nasema hapana, hakuna mwana wa Mungu, sisi tunasema na Mungu ni mmoja tu. Sasa haya nayo yanamalizika vipi? Na watu mpaka wanakufa na imani hizi. Akawabainishia huko alladhi yakhtalifuna, yale ambao wanatofautiana hapa duniani, kule wakabainishia kwamba waliopatia ni hawa, waliokosea na wa ukweli ni huu. Kusuta uongo. Tumefahamiana? Kuna watu humu wanateseka na wameonewa, wamedhulumiwa, wengine mpaka wanakufa, hawajapata haki zao. Wengine wamepotezwa muda, wengine wamekaa magerezani, wengine wamenyang'anywa vitu, na hakuna, dunia haimalizi kesi za watu. Atazimaliza nani sasa? Kwa hivyo anamaliza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufufua. Kwa hiyo liyubayina, ili awabainishie, lahum, wao hao, alladhi, kile ambacho yakhtalifuna fi, wanatofautiana ndani yake. Waliya'lama alladhina kafaru annahum kanu kadhibina, na wajue, waje wajue wale waliokufuru kwamba wao walikuwa waongo hapa duniani. Ukweli usimame. Manake kuna wakati wenye kusema uongo wanatamba na kutawala na kuwazidi wanaosema kweli, si tu katika mambo ya imani, hata katika mambo ya maisha. Kuna mtu anadanganywa kuwa huyu ni mwanao mpaka anakufa akiamini kuwa ni mwanawe. Unafikiri atakwenda ataliacha Mungu lisibainike kwa kumdanganya kwamba huyu ni mwanao na si mwanawe? Unaliona dogo wewe, lakini linaweza kuwa kubwa. Kuna watu wanadanganya kwenye taaluma zao mpaka wanapata nafasi za juu za kazi, za mishahara, za nini, mpaka wengine wanastaafu. Kuna watu wanaiba matokeo ya mtu, wanampa mtu mwingine, wanamkandamiza. Hayamaliziki hapa duniani mambo ya kukandamizana. Na watu wanakufa, wengine na vinyongo, wengine hata hawajui. Kuna watu wameishi mpaka wamekufa, wanakula mishahara hewa. Imekuja kubaini serikali katika baadhi ya mambo, na kila siku yanabuniwa mengine. Binadamu ukimzibia huku anazibua upande mwingine, basi ndio yatapita tu hivi kwa Mwenyezi Mungu? Hapana, mengi yako kila aina. Kwa hivyo ili awabainishie, liyubayina lahum alladhi yakhtalifuna fihi waliya'lama alladhina kafaru, na wajue wale waliokufuru, annahum kanu kadhibina, kwamba wao wamekuwa waongo, hawasemi ukweli katika jambo la imani, wabainishiwe. Na madhalim vile vile wabainishiwe dhulma zao, na wasema uongo wote kwa ujumla wabainishiwe uongo wao, sababu dunia haimalizi matatizo, ingawa kwa kiasi kikubwa ikiwa unafanyika uadilifu yanapunguzwa matatizo, lakini hayamaliziki. Huko ndo mwisho wa mambo. Innama qauluna li shay'in, hakika si vinginevyo kauli yetu kwa kitu chochote, idha aradnahu, tunapokitaka. Innama, hakika si vinginevyo, qauluna, kauli yetu, li shay'in, kwa chochote, shay'in nakira hiyo, kitu chochote, idha aradnahu, tunapokitaka kiwe, annaqula lahu, kukiambia kitu hicho, kun, kuwa, fayakun, nacho huwa. Basi hapo ndo Mwenyezi Mungu anapoonesha uwezo wake uliozidi fikra za kila mtu, kwamba nyinyi fikra zenu zote mnafikiri Mungu uwezo wake huu ni mdogo kama mlivyo nyinyi. Wewe sasa hivi ukitaka halua unafanyaje?
Si mpaka utoke ukaitafute iliko, na kama haiko, na kama kiiko lakini pesa huna, wewe una amri ya kun fayakun. Si kila unachokitaka utakipata kwa wakati unaotaka wewe na kwa namna unaotaka wewe mara zote katika maisha yote. Hakuna binadamu hivyo, kuonesha kuwa yeye ni dhaifu. Ndio maana unaweza kukuta mtu kahangaika duniani kutafuta tiba miaka na miaka, alafu anakwenda mahala anapata tiba hatarajii kama hapa, kumbe ndio ningeipata hii tiba. Alikuwepo tajiri mmoja katika nchi moja, tajiri mkubwa wa mafuta katika nchi za Kiarabu, akafanya kufru. Alikuwa na visima vya mafuta, akafanya kufru. Siku moja akasema mbele ya kikao na matajiri wenzake, mimi kwa pesa nilizo nazo Mungu anipe maradhi ya aina yote ile nitapona. Hospitali zote za dunia zangu nitakwenda nikotaka na ndege na nini. Akakufuru. Watu wakamkataza, bwana usisema nayo. Akajitapa. Haukuchukua muda mrefu akapata maradhi yakamshughulisha. Hajawahi kushughulisha mtu yoyote duniani kuliko aliyomshughulisha yeye. Niulize maradhi gani nikwambie? Alipoteza hamu ya kula. Basi akitia nyama anaona kati ya kipande cha gazeti, akitia wali anaona kati ya mchanga. Hana ladha ya kitu chochote, sukari haijui, chumvi haijui, pilipili haijui, shubiri haijui, kahawa haijui, maziwa hayajui, hana ladha ya kitu chochote, domo chapwa. Yeye ale kushindilia tu. Akachukua ndege yake akatia mafuta, akazunguka dunia nzima, hospitali bingwa unazojua wewe zote, kamaliza. Anaambia mzee, kila tunachopima hatulioni tatizo linaanzia wapi, na kwa hatujui pa kutibu. Mwisho akaanza kuingia kwa waganga kienyeji, lete kuku mweusi tukupigie ramli, tukupe nyongo, sijui nini, ali mradi akafanywa matibabu, hamna kitu. Kuna mtu mmoja akamwambia, sikiliza wewe, nenda mahala fulani, kuna mcha Mungu kajitenga anafanya ibada huko, kamuelezee tatizo lako, pengine Mungu atampa ilhamu. Basi akasafiri akaenda mpaka huko, sitaji nchi gani. Alipofika akamuulizia, akaambiwa anakaa kijijini huko. Akaenda na gari na nikufika, akaambiwa hapa gari haingii, itabidi utembee kwa miguu. Sasa akatembea kwa miguu, akakutana na mto wa maji, akaambiwa hapa ndo kwenye mto, itabidi utie udhu hapa, alafu usogee mbele huko kuna kijisikiti kidogo kajenga, ndo huko huko. Akatia udhu kwenda katika kile kisikiti, tena msikiti wenyewe kama wa makuti makuti tu, akamkuta mtu anasali, yeye akakaa anamsubiri amalize. Yule bwana alipotoa salamu hakugeuka nyuma, akamwambia wewe ndo yule mtu unaotoka nchi fulani wenye tatizo la ladha ya chakula. Alishangaa, akamwambia ndo mie bwana. Akamwambia mimi sitaki hata kukutizama wewe kwa madhambi uliofanya. Cha kufanya bwana, rudi sasa, nenda katafute nchi yoyote maskini duniani, uandae karamu mara tatu kwa siku, cha asubuhi, cha mchana, cha usiku. Waje wale maskini wanaokula vyakula kwenye madebe ya taka, ndo ukae wanakula, we unawatizama tu kwa muda wa siku 7, ndo dawa yako. Kwa heri, wala usiniangalie. Jamaa akageuka akaenda kati moja na maskini wanaookota vyakula kwenye madebe ya taka, akawanulia nguo, akapigwa sopsopu na matai na nini, akakodi hoteli. Asubuhi anakunywa chai, yeye anakaa anawaangalia. Mchana tena vyakula vizuri vizuri vya daraja lake. Wale rafiki yangu chai inapoa mdomoni leo na maziwa yake tapoa huko huko, kwa sababu ndo hajawahi kuinywa huyo. Anakula kwa mikono miwili, anawaangalia vipi hawa. Mchana, asubuhi, usiku, mchana, usiku, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaanza kupata hamu, ikawa kila naye anajiramba.
Mpaka siku ya saba imemrudia hamu yake. Ofwe naye akawa kila kidogo anapata nafuu, akamwambia ushike tabia yako, fanya kiburi katika hii dunia kwa sababu ya pesa. Mwenyezi Mungu anaweza kukutia adabu ukakiona cha mtu mkuni katika hii dunia. Kwa hivyo hiyo ndo kauli ya Mwenyezi Mungu. Innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun, kuwa basi kinakuwa. Huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna yoyote anayeweza kufanya hivyo. Walladhina hajaru fillahi, na wale waliohama katika nchi zao au miji yao kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hajaru, wamehama, wameacha uchumi wao, wameacha uhusiano wao na jamaa zao, wameacha nyumba zao, wameacha vitu vyao vizuri, ardhi yao wanaipenda, hali ya hewa, kila kitu. Fillahi, kwa sababu ya Allah. Lakini kwamba huku tunateswa kwa imani yetu, hatuna uhuru wa kuabudu, wacha twende huku tukapata uhuru wa kuabudu. Hata kama tutapata umaskini, maisha yatakuwa magumu, potelea mbali. Kipaumbele ni kupata uhuru wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hajaru, wamehama, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Min ba'di ma dhulimu, baada ya kuwa wamedhulumiwa, wameonewa, hawakutendewa haki kwa sababu ya imani yao, ambao wanaingia wale muhajirina wa kwanza, na kila ambaye atakutana na mazingira haya bado atakuwemo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhijratu madhin ila yaumi alqiyama, hijra bado ipo mpaka siku ya kiyama. Katika yale mazingira, akipatikana mazingira ya hijra, hijra bado ipo. Hijra ambayo haipo ni ya kuhama Maka kuhamia Madina, kutokana na ule mfumo wa nchi inavyokwenda hakuna. Lakini sio kwamba duniani haiwezi kutokea hijra, inaweza kutokea hijra mahala pengine popote. Min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana, kweli hakika tutawawekea katika dunia hii makao mema. Lanubawwi'annahum, kweli hakika tutawaweka fi dunia, katika dunia hii hasana, makao mema, pazuri. Tutaweka pazuri katika hii dunia, hatuwaweki pabaya. Na kweli kuna watu wamehama na huko walikohamia ndo wakafanikiwa, kule walikokwenda wakahamia ndo wakafanikiwa. Vijana wengi wa Kizanzibari waliotoka hapa Zanzibar kwenda hapo tu Tanzania bara wamepata maendeleo zaidi wengi wao kuliko walipobaki hapa. Mimi na jamaa zangu wengi sana waliotoka, na wengi wao wamepata maendeleo zaidi kuliko waliobaki hapa. Lakini kinyume chake kuna wengine wametoka Tanzania bara wamekuja hapa na hapa wamepata maendeleo zaidi kuliko walipokuwa kwao. Mpaka unajiuliza we, nini hii siri yake? Kwamba mtu akitoka anaendelea zaidi kuliko akibaki. Si mara zote, lakini wengi wao. Baadaye akija akafanya upuuzi, anafanya upuuzi yeye mwenyewe. Lakini wakati mwingine kuhama kunasaidia. Hata vijana wengi waliotoka Pemba kuja Unguja wamepata maendeleo zaidi kuliko waliobaki kule. Kwa hivyo hijra kwa maana ya kiuchumi, ya kimaisha pia nayo inakuwa vizuri. Kwa hii ni ya kidini. Tutawaweka katika makazi mazuri mazuri. Wala ajru al-akhirati akbar, na kweli ujira wa akhira ni mkubwa zaidi kuliko huu wa dunia. Dunia tutawapa mema, lakini akhira tutawapa zaidi, ikiwa walihama kwa ajili ya dini. Kama wamehama kwa ajili ya maisha tu ya kidunia, basi malipo ni haya ya duniani tu. Akhira itategemea mema yake anayoyafanya. Lakini kama alihama kwa ajili ya dini yake, alikuwa ananyanyaswa, akaenda akatafuta uhuru wa kuabudu, basi na akhira atapata ujira mkubwa mkubwa zaidi kuliko hata haya mapato ya nini ya dunia. Wala ajru al-akhirati, na kweli ujira wa akhira akbar ni mkubwa zaidi. Lau kanu ya'lamuna, ingekuwa wanajua wale waliokuwa hawataki kuhama kwa sababu ya dini, wasingeacha kutafuta ujira huu mkubwa mkubwa zaidi, Kama ingekuwa wanajua. Anawatafsiri hawa waliohama ni akina nani? Alladhina sabaru, wale waliovumilia mateso, wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao wanategemea. Subira katika dini ni kitu kikubwa sana, ni msingi mkubwa katika ujenzi wa imani. Subira, Tena wakati wa matatizo. Iko subira wakati wa raha na iko subira wakati wa matatizo. Siku moja nilisema hivi, mtu mmoja akashangaa, wakati wa raha kuna subira gani? Ipo subira, lakini subira mara nyingi inakuja wakati wa matatizo, lakini wakati wa raha pia kuna subira. Subira gani wakati wa raha? Hey. Ukishakuwa na pesa nyingi na ibilisi hawi mbali na wewe, atakuchochea uzitumie vibaya. Sasa kama huna subira ya kwamba lakini hili itakuwa ni kosa, wacha nisitumie kwa namna hii. Anakuja mwanamke ana shida, asema basi na mimi naingiza shida yangu humo humo, eh? Yeye ana shida yake na wewe ingiza shida yako humo humo, inakuwa shida kwa shida, mnalipana. Pale natakiwa ufanye subira, shida yako wewe usiingize, umwachie tu atatue yeye shida yake. Nimesema kijitu kizima hapo, sijui kama tumefahamiana. Kuna wakati nasema kijitu kizima, kuna wakati nikiona hamfahamu na banja tunazi tuweze kuelewana, eh? Kwa hivyo wakati wa raha vile vile unataka uwe na subira ya ile neema usiitumie vibaya. Ibilisi anakuchochea. Nako inatakiwa subira, ingawa mazungumzo mengi yanakwenda kwenye subira ya wakati wa shida. Inaonekana kama vile subira iko kwa watu wenye shida tu ndio inakuwa subira, watu wenye raha nao hakuna subira. Zipo subira zinazotakiwa kwa watu wenye raha nyingi tu, lakini imetolea mfano mmoja. Alladhina sabaru, wale wanaovumilia, wanaokuwa na subira, wa ala rabbihim, na kwa Mola wao yatawakkaluna, wanategemea. Kwa hivyo as-sabru wa tawakkulu, mada peke yake hiyo, as-sabru wa tawakkul, kufanya subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu, sio kubweteka, yani kupita zile njia zilizowekwa za kutafuta riziki, lakini wakati huo tarajio lako ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuona na yuko pamoja na wewe, na si riziki tu, na katika mambo mengine yote. Kwa mfano mmezama baharini na kuogelea unajua, basi sema lakini bahari hii na masafa wala sijui nakwenda wapi, nitafika mahala mimi nitakwama tu, nitashindwa kuogelea. Lakini useme kama ni hivi basi najiachia nizame kabisa. Ogelea, ndo tawakkal. Na kama hujui mwelekeo, bahatisha, huenda huku ukakuta kisiwa. Bahatisha tu, ndio umemtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa ngoja nizame, mpaka nguvu zitakapokuishia tena utajua Mwenyezi Mungu atafanya nini. Ndio tawakkul. Tawakkul ni kwamba unatumia zile njia zilizopo kwa ajili ya kutafuta mafanikio, lakini mwisho wa yote unamkabidhi Mwenyezi Mungu hatma. Sasa hizi ni sifa mbili za watu waumini. Anawaeleza alladhina, wale ambao sabaru, wamevumilia shida, matatizo, wa ala rabbihim, na kwa Mola wao yatawakkaluna, wanategemea katika shughuli zao zote zile wanazofanya, wanamweka Mwenyezi Mungu mbele pamoja na bidii wanayoitumia wao. Ana ile subira isije katafsiriwa maana yake kubweteka. Ndio maana akaleta na tawakkul mbele ya sabru wa tawakkul. Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bilbayinati waz-zuburi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wama arsalna min qablika, na hatujatuma kabla yako. Semesho la namna hii kwa makubaliano ya wafasiri wa Qur'ani asilimia kubwa linamwelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, na hapa iko wazi kwamba anaambiwa yeye. Wama arsalna min qablika, na hatujatuma kabla yako wewe Muhammad, illa rijalan, isipokuwa wanaume. Aya hii nilimwambia mtu mmoja aliyekuja kunieleza kwamba kuna mwanamke mmoja anadai kuwa yeye ni nabii, ni mtume. Alikuja mpaka hapa Zanzibar, sio alitokea wapi, akafikia sehemu moja huko, sio daraja bovu, daraja zima, sio wapi, akasema yeye ni mtume. Nikamuuliza, anasema kwa mujibu wa imani ya dini gani? Akasema yeye anasema Muislamu. Nikamwambia Qur'ani inasema wama arsalna min qablika illa rijalan. Sasa labda yeye awe min ba'dika illa nisaa. Lakini sisi tunaamini Muhammad sallam ni mtume wa mwisho, na kabla yake wote walikuwa wanaume.
Hatuna nafasi ya kufikiria kwamba kuna mtume mwanamke. Sisi Waislamu nasema. Hatusemi kwamba hatuna nafasi ya kufikiria kuwa kulikuwa kuna wanawake waliopanda daraja za juu kuwazidi wanaume. Wapo. Bibi Mariam, Bibi Asia, mama yake Nabii Musa, na wengi wapo waliopanda daraja wakawazidi wanaume katika uchamungu. Lakini tunazungumzia cheo cha utume kwa imani ya Kiislamu, wamepewa wanaume tu. Mmoja sasa, kwa nini basi iwe hivyo? Kaambia, kwa ni wewe unaamini anayeoa ni nani? Mwanamume au mwanamke? Mwanamume. Kwa nini iwe hivyo? Ndo Mungu kamchagua wewe. Kaambia basi sawa, ushajua. Na hawa ndo wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Umefahamu vizuri somo, ushahitimu. Wama arsalna min qablika, na hatujatuma kabla yako wewe, illa rijalan, isipokuwa wanaume, nuhi ilaihim, tunapeleka wahi kwao. Madhumuni ya aya hii ni kujibu zile hoja za kusema kwa nini asiletwe malaika, kwa sababu makafiri hawakuwa na hoja kwamba kwa nini mtume asije mwanamke. Wao tokea hapo mwanamke walikuwa wanamuona si mtu, kurithi harithi, yeye anarithiwa, ni mali na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo wao hawakuwa wakifikiria kwa nini asiwe mwanamke, hilo walikuwa wafikiri kabisa, lakini wanafikiri kwa nini asiwe malaika. Tumefahamiana? Na ndio maana Mwenyezi Mungu kule akasema walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun, na hata kama tungemfanya malaika ndo yale yale tungemfanya mwanamme, na ingebidi yawatatanishe yale yale yanayowatatanisha sasa. Sasa mimi mnataka ateremke malaika, halafu malaika hali hanywi, hendi chooni, huo udhu ataufundisha vipi sasa? Anafundishaje kutia udhu wakati hajambi wala hakojoi wala hanyi? Saudhu wa nini? Atafundishaje kukoga janaba wakati hana jinsia? Atafundishaje kufunga wakati hali hanywi? Ingebidi awe tena mtu apewe haya haya ya kiutu, na hoja ingekuwa ile ile, kwa nini awe binadamu? Hakuna mantiki katika hoja yao. Wama arsalna min qablika illa rijalan, na hatujatuma kabla yako isipokuwa wanaume, nuhi ilaihim, tunawapelekea wahai. Hilo ndo kubwa linalowatofautisha wao na wengine. Haya mengine ya kibinadamu yote wanayo, lakini lilokuwa peke yake ni kwamba wana mawasiliano na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo linalowatofautisha wao na watu wengine. Tena Mwenyezi Mungu kuwalinda, kuwakinga, kuwapelekea msaada wa malaika, hizo ni neema zake. Lakini kubwa linalowatofautisha kwamba wao wana access, wana fursa, wana nafasi ya kusema na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawaletea wahai. Kwa hivyo wao wana mawasiliano moja kwa moja. Sisi wengine sote katukatia Mwenyezi Mungu mawasiliano. Fasalu ahla dhikri, basi waulizeni watu wa kumbukumbu. Hawakusudiwi hapa watu wa dhikri wa tariqa Kadiria, Shadhilia, ingawa wenyewe wakati mwingine wanapopigia chapuo chapuo huzitumia hizi fasalu ahla dhikri kama kwamba ni wa baadhi, ni wale ambao wanafikiri taaluma zao hazijawa imara, lakini wale wenye taaluma zao sijawasikia kusema. Inawezekana ni unajua tena mpambe na nini mpiga debe anaweza akaongeza chumvi. Mtu yote anayekipenda kitu alafu akawa hakijui, ana hatari ya kukielezea sivyo. Na hiyo ipo kwenye siasa, ipo hata kwetu sisi wanazuoni. Ukishapata watu wanaokupenda lakini hawana uwezo mzuri wa kielimu, waweza kukuelezea tofauti. Sema yule shekhe yule, Zanzibar nzima hakuna shekhe zaidi ya yule. Umefanya utafiti gani mpaka useme Zanzibar nzima hakuna shekhe zaidi ya yule?
Sema mimi siridhishwi na shekhe mwingine yote kuliko yule. Hapo sawa, umeelezea hisia zako. Ndio yale kumwambia mkeo, bwana hakuna mwanamke katika nchi mzuri kuliko wewe. Akamwambia mume wangu muongo. Lakini unamwambia tu mimi katika wanawake wote umeniridhisha wewe, mimi nimeridhika na wewe, mimi mwenyewe nimeridhika na hivyo hivyo ulivyo, nakupenda sana jinsi ulivyo, hivyo hivyo ulivyo. Basi haya ndio maneno ya ukweli, usitie maneno ya uongo na chumvi eh? Fasalu ala dhikri, basi waulizeni watu wa kumbukumbu. Dhikri ni wenye kuweka kumbukumbu za mitume kwenye vitabu, kwenye historia. Waulizeni hao wanaosemwa kuwa ni mitume katika kumbukumbu zenu, walikuwa wanawake, walikuwa wanaume? Walikuwa wanaume. Nini walikuwa wanasema wanakipata tofauti na watu wengine? Wanapata wahi, ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtakuta haya tunasema, na aya hizi zinasaidia katika mafhumu yake kwamba jambo kama ulijui, katafute wajuzi wa lile jambo uwaulize. Ile fasalu ala dhikri, kwa maana ya pili, waulizeni wenye ujuzi wa mambo. Kwa hivyo kama wewe unataka kujua mambo ya majengo, kamuulize mtu anayeshughulika na ujenzi. Unataka kujua mambo ya mavuvi, kamuulize mtu anayeshughulika na uvuvi. Unataka kujua mambo ya kilimo, kaulize mtu anayeshughulika na kilimo. Wote wafasalu ahla dhikri, wenye kumbukumbu sawa. In kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamjui mambo haya, basi kaulizeni hao wenye kumbukumbu watakwambia. Na karudisha, kaifanya lugha nyepesi, ikiwa hamjui, kwa chukulia kwamba inawezekana pia mnajua, mnafanya ubishi lakini kama hamjui, kaulizeni kwa wenye kumbukumbu za mambo haya, watakwambieni 1 2 3. Na hii ni hulka ya kuua kiburi. Kitaka kukiua kiburi ni kwamba lile usilolijua msikilize yule ambaye analijua. Kiburi kitakufa. Kwa sababu moja katika tabia za kiburi ni kujifanya unajua kila kitu. Ah, hilo usituambie, sisi tushalifahamu. Ah, hilo usitueleze, sisi tunajua. Mtajua kila kitu. Na kuna wakati hata kama jambo unalijua, mwache aliseme mtu mwingine umsikilize. Huenda akakukumbusha ulichokisahau au akakuongezea kilichopungua kwenye maarifa yako. Sasa kwa nini usimpe nafasi kama muda unao? Au kwa nini usimtake maoni yake? Kama kasema yale yale unayoamini wewe, basi utasema imetosha. Kama kaongeza kitu, kapunguza kitu, utataka ujue sababu zake, itakusaidia. Waulizeni wenye kumbukumbu ikiwa nyinyi hamjui. Bilbayinati, tuliwatuma hao mitume, yani wa arsalnahum bilbayinati, na tuliwatuma kwa hoja za wazi. Hao mitume tuliwatuma kwa hoja za wazi. Sio kwamba walikwenda tu hivi hawana hoja, kichwa mchungwa. Kwa hoja za wazi za kubainisha kuwa wao ni mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu, ikiwemo muujiza, jambo ambalo wanadamu kwa wakati wake hawana taaluma ya kufanya kitu hicho kamwe, unakuwa muujiza. Na wengine wakasema na hawataweza kufanya milele, lakini muujiza ni jambo ambalo limewashinda watu pale alipokwenda. Ndio miracle. Ndio Nabii Musa alipokwenda na bakora, Mwenyezi Mungu kwanza alimuonesha yeye, halafu na yeye akaenda akamuonesha Firauni. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa alipofika, alipomwita kule akamwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, kwani Mungu hajui nini kilichopo katika mkono wako wa kulia wewe Musa? Kwani Mungu hajui? Lakini anataka athibitishe mwenyewe. Qala hiya asaya, akasema hii fimbo yangu. Akataja na mambo tele, atawakau alaiha usubi ala ghanami walia fiha maribu ukhra, Zogo chungu zima kalitaja, nafanyia hivi nafanyia hivi, nafanyia hivi. Haya fimbo, wewe mwenyewe una hakika kwa fimbo, haitupe. Alqiha, itupe. Akaitupa, falqaha fa idha hiya hayatun tasa, mara hilo joka linatembea chatu kasa. La, khudha wala takhaf sanu'iduha sirata alula.
Lichukue hilo joka, usiliogope, tutalirudisha tena mwendo wake wa mwanzo, litakuwa fimbo. Twenzetu mwanangu, mkono wangu, twenzetu kapokee. Anatetemeka na mkono wake, mkono mmoja unasaidia usitetemeke, mpaka kwenda kulishika, limerudi tena bakora. Hofu mbwa, tunakutoa hofu, wewe ndio kapambane na Firauni, usiwe mwoga moga. Firauni watu woga ndo wanawatesa, ule ndo muujiza sasa. Akaenda kautandika kwa Firauni. Na Firauni hakuogopa, alitafuta mbinu tu, shenzi lile. Bilbayinati, kwa hoja za wazi kabisa. Wazuburi, na maandiko. Zuburi ndo ile Zaburi inapatikana, lakini asili ya zuburi ni vipande vipande. Zubar alhadidi, unga wa chuma, chenga chenga. Bizuburi na vipande vipande, manake hawakupewa vitu virefu virefu. Hasa Nabii Musa mwanzo kabisa alikuwa hajapewa kitabu, alafu baadaye akaja akapewa nini, amri 10, alafu baadaye ndo akaletewa Taurati. Kwa hivyo mapande mapande ya miongozo ndo hizo Zaburi, tunaita maandiko ya Nabii Daudi. Ilikuwa ni Zaburi pamoja na nyimbo, yani kasida, kasida kabisa, na akiziimba kwa sauti na nini, shangwe. Sisi kwetu ndo tunasema hatuwezi kufanya, lakini kama tungefanya hizi sura fupi fupi zingekubali hizi. Sio mziki, mziki hairuhusiwi, lakini ndo washafanya vurugu. Mimi niliwahi kuziimba mbili tatu, lakini watu wakanikataza. Zinakubali, lakini ndo Zaburi zenyewe mapande kwa mapande mapande. Kwa hivyo bilbayinati wa zuburi, kwa hoja za wazi na maandiko. Wa anzalna, hao mitume tuliwapa. Wa anzalna ilaika dhikra, na tumeteremsha kwako kumbukumbu hii ya Qur'an. Adhikr ni hii sasa kumbukumbu ya Qur'an. Ile ya mwanzo pale, na bahati nzuri kwenye msahafu huu zote mbili zimekaa sawa sawa, juu na chini ziko dhikri hapo. Lakini dhikri ya juu ni ya wale wa mwanzo, fasalu ala dhikri, waulize wale wenye kumbukumbu zao katika vitabu vingine. Hii dhikri ya pili ni hii Qur'ani. Wa anzalna ilaika dhikra, na tumekuteremshia wewe kumbukumbu hii ya Qur'an. Kwa hivyo dhikri ya mwanzo ni zile kumbukumbu za wale waliotangulia vitabu vingine. Hii dhikri ya pili ni Qur'an. Litubayina linnasi, ili uwabainishie watu manuzila ilaihim, kilichoteremshwa kwao. Ndo ile dhikri yao walioteremshiwa wao uwabainishie wewe, huku kuna vitu kule hawajavielewa, uviweke wazi kwenye kitabu chako. Iwe hii Qur'an inafanya kazi pia ya kuyabainisha yaliyotangulia na yale ambayo wametofautiana ndani yake, na yale ambayo wengine walidhani yasha expire. Kwa mfano kwenye Kumbukumbu la Torati imeandikwa na nguruwe, kwa kuwa hali ya kicheua wala hajapasuliwa ukwato, nyama zao msile na mizoga yao msiiguse, hao ni najisi kwenu. Iko wazi kwenye Kumbukumbu la Torati. Lakini huku tena anakuja mtu kama Paulo anasema, mkienda sokoni msiulize ulize kwa ajili ya dhamiri, kuleni tu, kwa maana vyakula ni kwa ajili ya matumbo na matumbo ni kwa ajili ya vyakula. Sasa wanaweza kudhani kuwa kwa mstari huu manake ule wa nguruwe umeshafutwa. Sasa Qur'ani itakuja kukubainishia we, hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bih faman idhurra ghaira baghin wala adin. Itaendelea, lakini itakubainishia wewe kwamba nguruwe ni haram. Litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, pale walipotatanishika, walipodhani imefutwa nini, utawarekebishia. Tumefahamiana? Sasa wewe kuwa hawataki hilo ni jambo jingine. Walaallahum yatafakkaruna, na ili wapate kutafakari wapate kutumia vyema akili zao, wafikiri vizuri, wapi walikosea, wapi walifahamu sivyo, wapi walipotoshwa, ili waweze kukaa sawa. Aya hii nilimtolea mtu mmoja aliyosema, nyi Waislamu kwa nini hamzungumzi yenu Mnazungumza tena mambo ya dini za watu wengine. Nikamwambia hii ndio inasema hivi, litubayina linasi ma nuzila ilayhi, kuwabainishia watu walichoteremshiwa wao. Qur'ani nayo ni kazi yake pia. Walaallahum yatafakkaruna, na ili wapate kutafakari, wajirudi, waangalie upya mambo. Hii ni kazi yetu katika dini yetu, huwezi kutukataza kwa sababu imetajwa kwenye vitabu vyetu na tutakuwa tuifanye. Sasa kama wewe huipendi hilo lako wewe, lakini sisi tutaendelea kuifanya kila inapojitokeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.